Kwako wewe ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi leo?
Amenivutia kwa sababu ni kuna msanii mpya, wote tunapenda burudani, tunapenda kuona wasanii wapya kila siku. So far nilivyoalikwa nikafurahi pia kwa sababu WCB ni watu ambao yani ni kama familia yangu na nawashabikia sana, na nyinyi mnajua, si ndio? Yeah.
Okay, WCB leo wanatambulisha msanii. Kwako wewe unahisi msanii huyu atakuwa na ukubwa upi zaidi?
Atakuwa noma, ndio maana amekuja huko WCB. Yaani ni noma. Eh? I don't know, sijui kiukweli, na hata kama nikijua siwezi kusema kwa sababu bado hawajatambulisha, si ndio? Tusubiri wote tukaone, si ndio? Yeah.
Na okay, WCB wana tamasha la Wasafi Festival, tumeona wewe ni msanii ambaye una nyimbo.
Yeah. Mimi sijatoa nyimbo siku nyingi sana.
Okay.
Labda naye tulikuwa tunakujua kama msanii, sasa hivi imekuwaje ndugu yetu?
Yes. No, niko tu busy na mambo ya kikazi kama mnavyoona mara nyingi na post kazi, so kuna muda tu utafika nitafanya.
Na nakumbuka ulisema issue za Video Queens kufanya mpaka hiyo milioni 50. Tumekuona kwenye video.
Hapa penyewe nimetoka kushuti video moja kubwa sana ya rafiki yangu kipenzi kabisa My G, na inatoka very soon, mtaniona.
Inamaanisha dau ni milioni 50 naye unafanya video sasa hivi.
10 tu jamani, 50 tuwaone huruma wasanii jamani.
Kuna caption ambayo
Kamera lakini wasanii kwa milioni 50.
50 bado kiukweli, tuseme ukweli, ila 10 sawa.
okay, kuna caption fulani ambayo ulimjibu shabiki yako kwa caption ukasema kwamba ni ulikuwa unahusishwa kudate na Diamond, akasema kwamba ukilewa unaweza kuka-announce kwamba una date naye au haudate naye.
Nani? Yes.
Hii ipoje?
Hivi kwa nini mnapenda sana kuuliza hilo swali? Why? Leo mniambie kwa sababu gani?
Kwa sababu caption uliweka mwenyewe kwamba ukilewa unaweza ukasema kwamba una date naye au
Sababu nauliza sana.
Na tunakuona ni msanii wa kiume pekee ndo unayemkubali,
Bado sija
yeah.
No, na wakubali wengi, wako wengi na wakubali.
unampost mara nyingi. Sana.
Sasa nimemposti wapi jamani?
Hata connection ya kazi sometimes tunakuona ukiwa naye kwenye matangazo ya vitenge yale.
Unajua, anyways, sijui niseme nini, lakini maybe kwani hapo ukiniona unaona nimelewa?
Ah, no, hujalewa.
Basi subirini nilewe.
Okay. Tupigie mstari tuseme kwamba Official Nai kashai kudate na Diamond.
Nisikize niambie kitu. Msipigie mstari vitu ambavyo mimi sijasema. Sawa eh? Ehe, au leo kama atapita mnaweza mkamuuliza pia. Ila kwa sababu ni naulizwa mara nyingi, yani ni muda mrefu, sijui ni mwaka wa 4 naulizwa kuhusu Diamond.
Moja ya picha ambazo okay.
Sasa mpaka imefikia wakati sasa, yani nishajibu hapana hapana, mpaka imefikia wakati sasa labda huenda kuna jibu jingine ambalo liko sahihi. Siku nikilewa nitasema.
Oh, Diamond ndio unaruhusu kwamba tukimuuliza akisema ndio naye kwa wewe utakuwa rahisi kukubali.
Sisi sijajua.
Kubali.
Wewe.
Mimi nitajibu ambacho nachokijua mimi, lakini mimi ni muda mrefu nishajibugi, mimi sijawahi. Sasa maswali yanakuwa mengi na mimi
Icon kutoka Dodoma, Nai Official.
Inaonekana kuna fumbo hapo
yeah.
Yes, ni
Bati, umesema Diamond akisema kitu na wewe ndo utajibu. Kwa nini usitujibu sasa hivi?
Niliwaambia nikilewa nitajibu. Mimi bado sijalewa.
Nai Official icon kutoka Dodoma.
Yes.
Umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye upande wa Dodoma, unatuwakilisha vizuri kwa ukubwa kama mwanadada.
Yeah. Yeah, sana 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 sana.
Nataka utuambie pengine mchango una mipango ipi kuhakikisha kwamba sasa hivi tunapata ma icon wengine kutoka Dodoma?
Na mipango ni mingi ya kuwasupport watu, sababu mimi mwenyewe mpaka kufika hapa nimesapotiwa. Kwa hiyo tutasapotiana inshallah. Yeah. Mipango iko ni mingi, yani vitu bado tuombe tu, tuombeane tu, nini? Uzima of course, yeah.
Sawa, naye tuliweza kuona kwanza, pole kwanza kuhusiana na simu yako kuvunjika na vitu kama hivyo.
Thank you.
Vipi sasa hivi? Ilikuwa ni simu gani ile iliyopasuka?
Siwezi kusema ni simu gani kwa sababu naweza nikawaharibia soko lao, lakini sasa hivi niko na simu zangu, niko na simu hii, niko na hii pia. Sasa hivi ni brand ambassador, natangaza Oppo, yeah, hivyo. Yeah.
Tatizo la kulipuka, moja ya comment ya Mwijaku alisema muache kununua simu fake, maduka ya makumbusho na vitu kama hivyo.
Sasa mimi na nani ananunua simu fake? Wewe tu ukiangalia mimi msichana mrembo naweza nikatumia simu fake? Mimi situmii kitu chochote fake. Yes.
Yeye ndo dombo liende kwake.
Yeye ndo anatumia, yes. Yeye ndo anatumia simu fake, so mimi.
Sawa, na picha.